Noma.
Oh, penzi letu vipi linaendelea vipi kwanza na Saint Phoebe?
Na baby mpenzi mama atakuwa anaangalia saizi, anasema unajua lazima watakuuliza kuhusu mimi, kote wajibuje?
Lazima.
Mwambie mimi narudi muda sio mrefu. Anarudi yeye mwenyewe alikuwa amesimama kuna vitu alikuwa anapitia, amebadilisha vitu, amebadilisha management nini. Kwa katika process ya kujijenga, kuhakikisha narudi kwa namna ambayo itakuwa sawa. Kwa ndio maana hata yeye mwenyewe unaona alikuwa kuna ukimya fulani hivi hapa katikati. Kwa nafikiri anaporudi itakuwa kila kitu kitakuwa tofauti na tutakuwa sawa kwa namna ambayo majibu mengi yatakuwa.
Lakini kimapenzi, mapenzi bado yanaendelea.
Mapenzi yako pale pale.
Hivi na yule ni Mnyakyusa?
Ah, we kange uketege kanunu jo mwana jula. Ah, sasa yuko vile atashakuwa Mnyakyusa. Si unajua vipande vyetu sisi vinavyokuwa na energy yote ile. Ule Unyakyusa, si ndio maana Unyakyusa mwingi.
Hivi Wanyakyusa wana sifa sana eh? Oh, Wanyakyusa wana sifa sana. Kama Wahaya fulani. Au unasemaje? Wewe kama karibu.
Kwa ambao wamepita pita huko ndio wanajua sana.
Sasa oh, sifa moja kubwa Wanyakyusa.
Muulize vizuri yule.
Ukarimu, ukarimu, imani, watu fulani wa dini, sisi watu fulani vihambo.
Ah.
Yeah.
Wanasema wanalalamika kama naelewa kuhusu kama hivyo wanavyosema kuhusu waya, sio waya, ni kwa sababu tumebarikiwa, tuna kila kitu ambacho sisi ni wahangaikaji. Kwa namna ambavyo mimi naweza kuwa nahangaika, siwezi kuruhusu mtu mwingine akanichukulia poa, kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikafanikisha. Ndio maana yaani unanichukulia poa mimi, baki na vitu vyako, mimi naendelea kufanya mambo yangu. Ndio maana afu nyinyi mnaringa sana, mna viburi. Sio viburi, ni tabia ya kuwa unafanikisha, ndio Unyakyusa wenyewe.
Nice one, nice one, nice one.
Yeah.
Kipindi fulani hivi like 3 weeks ago, I don't 2 weeks, kuna challenge moja hivi ya Guna, unamjua Guna? When I get what you see. Mwanangu sana yule ambaye watu wamesema snitch na vitu kaa hizo.
Mbaya kabisa. Yeah.
Kimbia zake na magari nyuma nini, achukua maji kidogo, namuona Konde Boy na yeye. Kidogo namuona Chief Godlove. What a one. Kidogo namuona msamiati huyu hapa na baskeli mingi.
Uko mmenye.
Nikasema nini tena hichi? Watu wamepiga na magari mengi wewe.
Ushindi.
Wanapita mule mule.
Yeye akaamua aende na baskeli wagon.
Wewe unaona ni tofauti, kila mmoja anafanya kwa namna yake. Mimi mtoto wa bibi, mimi nasema wewe kange yone, niseme kwamba na mahela kama ya mtoto mdogo mwenye hela nyingi kama Chief Godlove, mimi napata wapi mahela yote yale?
Chief Godlove
Niseme naanza kutembesha magari kama kina Gana, si kila mmoja atajua muongo. Hata ningeazima magari ya washikaji zangu ningesema awe pembeni yangu humu. Baadaye mngeanza kuniuliza yale magari ambayo ulikuwa nakimbia nayo yako wapi? Hii ndio ni mimi hapa, mimi ni mtu fulani nimetoka mazoezi asubuhi hapo ni wauni.
Yes.
Mtaani, si unajua mtaani. Oh, tuchape kama lile. Sisi wenyewe tunachapa hapa hapa kama mimi tunachapa, kwani short nini? Oya tuchape. Dude hilo hapo. Na napenda kwa sababu ni namna ambavyo love ya watu na kuwa feedback ya watu inakuwa inanipiga moja kwa moja. Sihitaji hata kusimuliwa, sihitaji kupewa maua, si mpaka nife. Haya ndo maua ya moja kwa moja ambao watu mtaani wanakuwa wananipa love ile kwamba bana twenzetu pamoja na tunaheshimu unachokifanya, tunakipenda na tunakisupport.
Ulikuwa kwenye tuzo za TMA?
Hapana.
Unahisi kama sasa hivi ukiwa nominated kwenye tuzo za TMA 2025, ungetamani kuwa nominated kwenye kipengele gani?
Yeah. Sijui pale kwangu mimi ukiwa umeingia, ukoingia kwangu mimi. Achana na sababu ukiwa umeingia chumbani kwangu unapotoka.
Ambapo anaingiaga Saint Phoebe.
Aha. Umenye hizi hapa chukua.
Dada, oe. Familia.
Ukiwa unatoka chumbani pale ule mlango, nyuma ya mlango kuna TMA 05, alafu kuna 1 mpaka 11.
Oh yeah.
Nimeorodhesha tuzo ambazo nazitaka ziko 11. Yani ninavyorudi saa hizi na maana hamna kitu ambacho nakiacha. Alafu chini pale kumeandikwa NMB hits kila mwezi. Ndo malengo ambayo nimeyafanya toka mwezi wa 12. Ndio maana unaona toka mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, kila mwaka, kila mwezi nadondosha. Yani simwachi mtu. Na pale natamani ningekuwa nimepiga picha au nini, ila fast forward tutakuja kuongea hivi tena baada ya tuzo, tutacheka.
Yeah. Tutapata moment kama hii tukiwa tuna hizo feedback kwamba okay zile 11 zimekaa kweli.
Yeah. Kitu gani kilitokea kwenye mwaka? Tulifanikisha kupiga hits zote 12 kwa kuachia muziki kila mwisho wa mwezi, tumefanikiwa. Ndio namna ambavyo mimi mwenyewe najichallenge kwa vitu ambavyo nataka kufanya. Mwaka jana nilikuwa nasema labda nataka kufanya nifikie kila sehemu na vitu vingine nimefanikiwa, niko sehemu tofauti. Sasa hizi malengo kwamba sitatoa labda albamu nitatoa mwisho wa mwaka, lakini nitatoa muziki mwaka mzima. Muziki 12 naweza kufanikisha, acha nijichallenge naanza kufanya. Kwa hiyo siko kwenye sehemu ya kufanya, niko kwenye sehemu ya kutoa, kwa sababu sehemu za kufanya nishavuka.